My son, be strong, you'll be okay. Try to walk. Jaribu kutembea.
Utapona baba, usijali. Umesikia?
Jaribu. Jaribu.
Baba nani mlalisha hapa?
Mnaweza mlala, mnaanza tu hapo.
Pole pole.
Pole pole.
Hapo hapo sawa. Mnaweza keti sasa.
Acha nikutengeneze kwanza. Baridi itamuingia.
Hey, so nimeona mmeleta mgonjwa.
Yeah.
Shida yake ni nini?
Mama watoto sema shida ya mtoto.
Oh, ni mtoto wenu.
Daktari, hata sijui niseme nini. Alishika joto.
Alishika joto.
Baba yake alikuwa ameenda kazi akashika joto. Akakuwa moto kabisa, akakataa kuongea. Hata vile nikapigia baba yake ndio tunamleta saa hii. Sijui ni nini daktari, tusaidie. Tusaidie.
So unasema alishika joto, haongei.
Akakataa kuongea lakini alikuwa amekula.
Alikuwa si njaa.
Hapana, sio njaa.
Kwangu chakula iko nyingi, nimenunua ugali lori moja kwa nyumba. Mtoto hawezi kuwa njaa.
Hata inaonekana venye mwili iko.
Daktari nisaidie, saidie mtoto yangu.
No.
Huyu ndio mtoto yangu peke yake daktari.
My only son.
Hamna mtoto mwingine?
No, no.
Mnafaa mshughulike hapa. Ongezeni mtoto bana. Mtoto mmoja.
Hiyo daktari watu huyo apone kwanza, hiyo mimi na mama yake tutaongea kwa nyumba.
Cha kwanza tumtibu. Yaani mpime kwanza tusikie.
Tusaidie daktari.
Mimi leo bure sitakula. Mtoto yangu, my son.
Unanisikia?
Utapona baba, utapona.
Unanisikia wewe? Unanisikia? Ah.
Daktari unasemaje?
Kwani mliniletea mgonjwa ambaye amekufa?
Hey, daktari.
Sijakufa mimi. Wewe daktari.
Na huyu mtoto wangu huyu.
Daktari anaongea. He's trained. Yeye ndiye anajua ni nini watu.
Baba nani unasema mtoto ni mgonjwa?
Mtoto huyu asikie daktari.
Wewe baba nani wewe, wacha tutaongelea kwa nyumba. Daktari. Njoo mtoto, tusaidie.
Utaniambia kwanza mtoto wangu nini ilikuwa mbaya.
Njana na baba yake anakuanga yuko kwa baba.
Ulikuja na nani kwa nyumba akaleta uchawi?
Sawa sawa, acheni mabishano. Hata mko na bahati amefufuka. Mko na bahati amefufuka. So acha ninamwandikia dawa hapa.
Pole baba.
Utakuwa mpe dawa ana meza mbili mara tatu kwa siku.
Meza mbili tena iko wapi?
Si.
Oh, ana meza dawa mbili.
Baba nani aelewangi daktari, wewe andika, mimi mwenyewe nitasoma. Yeye hakuenda shule.
Ana meza mbili kwa
Ai baba, baba.
Oh, ana meza dawa mbili.
mara tatu. Oh, ewe umeshika nimesema meza.
Sawa.
Sijasema meza, nasema meza dawa, si meza.
Oh, I'm sorry, doctor, I'm sorry, doctor. I thought you were talking about meza.
Baba nani nyamaza.
Utanikalia mama nani na mtoto hapa anapona.
Hivi ndio mnaishi kwenu?
Stress.
Mara baba ashikanishi kitu, mara mama sijui nini.
Baba ni shida.
Wao hujui stress ya kuzaa.
Hata na
Ah, daktari.
Hata daktari anashuku na mtoto.
kama mtoto nitapata kama huyu.
Wacha wanitibie mtoto.
Haya, tuendelee. Haya, mtampea dawa nyingine ya kumeza ambayo atakuwa anakunywa moja kwa siku tatu. So nadhani akimeza hizo atakuwa sawa. So mgonjwa wenu mtaenda tu mchukue dawa hapo kwa chemist.
Umesema ana meza siku tatu.
Mpa.
Awe amepona.
Kuna
Baba nani, angalia tuone kama uko na hiyo pesa tuende tununue saa hii saa hii tuende.
hata hiyo
Money is not the problem. Mtoto wangu lazima apone.
Uko nayo baba?
inafaa wewe.
Ama mimi mwenyewe niende kununua?
We, ndio hiyo utaenda ununue.
Haya, mnaweza chukua mgonjwa wenu
Sauni.
Chukua hapo milioni 1.
naye. Na kabla mwende, msisahau pia atakuwa anakunywa maji. Mnampea glasi 8 za maji.
Glasi 8 daktari na baba sinyi pia mnajua hali vile iko. Siko na glasi moja nyumbani.
Ndio baba, tuko na glasi moja lakini anasema maji kukunywa.
Wewe wamesema glasi 8. Itabidi ununue glasi 7. Siko moja kwa nyumba.
Baba twende, twende, amubeba twende kwa daktari.
Sasa kikazi tuende. Tuende.
Haya, nawahurumia. Acha tutumalize kwa sawa. Kama ndio familia.
Twende baba. Twende.
Tumetoka kwa daktari sasa utapona. Haina stress.
Kwa elimu.
God have mercy upon us.